Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama kawaida yetu basi Top 5 Media ni kukuletea msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania. Ifahamike tumeshuhudia Vodacom Premier League ni ligi kuu Tanzania bara, ambapo kwa sasa tumeona kuna timu zimeweza kucheza michezo mitatu, kuna baadhi ya timu zikiwa zimecheza michezo miwili, ambapo siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020 tunaenda kuletea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo msimamo huo unaongozwa na Azam FC. Azam FC wamecheza michezo mitatu wakiwa na faida ya magoli mawili, wakiwa wamevuna alama 9 katika michezo yao mitatu waliocheza. Nafasi ya pili inakwenda kwa Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na faida ya magoli matano, magoli mengi kushinda timu yoyote hii, na wakiwa wamevuna alama 7. Alama 7 hizo zinawafanya wekundu wa Msimbazi kukamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitatu. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Dodoma Jiji wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wana faida ya magoli matatu wakiwa wamevuna alama 7 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya nne inakwenda kwa mabingwa wa kihistoria yaani Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na faida ya magoli mawili wakiwa wamevuna alama 7 katika michezo yao mitatu waliocheza. Na nafasi ya tano inakwenda kwa KMC wakiwa wamecheza michezo miwili wakiwa wana faida ya magoli matano na wakiwa wamevuna alama 6 katika magoli yao katika mechi zao mbili walizocheza. Nafasi ya sita inakwenda kwa Biashara United wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli mbili wakiwa na faida wamevuna alama 6 katika michezo mitatu waliocheza. Nafasi ya saba inakwenda kwa Mtibwa Sugar wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na faida ya goli moja wakiwa wamevuna alama 5 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya nane inakwenda kwa Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wadai wala kudaiwa goli wakiwa wamevuna alama 4 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya tisa inakwenda kwa Polisi Tanzania wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa hawadai wala kudaiwa goli na wakiwa wamevuna alama 4 katika michezo yao mitatu waliocheza hawa Polisi Tanzania. Na nafasi ya 10 inakwenda kwa JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wanadaiwa goli moja wakiwa wanavuna alama 4 katika michezo yao mitatu waliocheza. Nafasi ya 11 inakwenda kwa Ihefu kutoka kule Mbeya wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli moja wamevuna alama 3 katika michezo mitatu waliocheza. Nafasi ya 12 inakwenda kwa Namungo FC wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli moja wakiwa wamevuna alama 3 katika michezo mitatu waliocheza. Na nafasi ya 13 inakwenda kwa Gwambina FC wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli moja wakiwa wamevuna alama 1 katika michezo miwili waliocheza. Na nafasi ya 14 inakwenda kwa Ruvu Shooting wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli moja wakiwa wamevuna alama 1 katika michezo miwili waliocheza. Nafasi ya 15, hawa ndio wanatiati ya kushuka daraja, inakwenda kwa Kagera Sugar wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli 2 na wamevuna alama 1 katika michezo mitatu waliocheza. Nafasi ya 16 inaenda kwa Coastal Union ya Tanga wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa wanadaiwa magoli matatu na wakiwa wamevuna alama 1 katika michezo mitatu waliocheza. Nafasi ya 17 inakwenda kwa Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo miwili wanadaiwa goli 2 hawajavuna pointi katika michezo yao miwili waliocheza. Na nafasi ya mwisho inakwenda kwa hao wanaoburuza mkia Mbeya City wakiwa wamecheza michezo mitatu wanadaiwa goli 6 na hawajashinda mechi hata moja. Kama ulikuwa na sambamba, basi huo ndio msimamo wa ligi kuu bara ambao umetoka tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo tunaona unaongozwa na Azam, Simba na Yanga chali unavyoambiwa. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni timu gani wataibuka mabingwa, kwa sababu ligi kwa sasa tunaona ni ya kukata na shuka. Tuondoshe maoni. Asante, bye bye.